Kwa dakika chache hapa nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kitu ninachokiita jifunze kutunza muda. Jifunze kutunza muda. Leo hii katika dunia watu hawatunzi muda. Ndani ya kanisa hawatunzi muda. Ukienda nje ya kanisa vile vile hawatunzi muda. Watu wamekuwa hawajali muda, na hasa hii ngozi nyeusi, ngozi ya Mwafrika. Katika Biblia maandiko yanasema wazi kwa habari ya mtu mmoja ambaye Mungu alimpatia umri mkubwa kuliko wanadamu wote. Huyu mtu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 unamkuta mtu mmoja anaitwa Henoko. Henoko maandiko yanasema alimzaa Metusela. Metusela Biblia inasema kwamba akamzaa Lameki. Na baadaye Metusela baada ya kumzaa Lameki akazaa na watoto wengine wa kike na wa kiume. Maandiko yanasema kwamba Metusela huyu aliishi miaka 969, yani miaka 969, alafu inasema akafa. Mwanadamu wa kwanza aliyeishi muda mrefu katika Biblia anaitwa Metusela. Ndiye mwanadamu pekee aliyeishi karibu karne 10, karibu miaka 1000. Lakini kazi aliyofanya katika dunia ilikuwa tu ni kuoa, kuzaa watoto wa kike na wa kiume, na baadaye akafa. Hakuna kumbukumbu yoyote ambayo alifanya. Hatuambiwi ya kwamba pengine alijenga madhabahu kwa ajili ya kumtolea Mungu ibada. No, alioa, akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Yaani baada ya miaka 969 hakuna rekodi yoyote. Ujue kitu kimoja ya kwamba Mungu ni Mungu anayependa kutunza muda. Maandiko yanasema ya kwamba when the fullness of time was come, God sent forth his son. Yani ulipotimia utimilifu wa wakati, yani Mungu alikuwa anasubiri timing ya aina fulani ili amtoe Yesu Kristo duniani. Pamoja na kwamba dhambi ilikuwepo duniani na watu wakawa wameharibu sana, lakini kuna timing fulani ambayo Mungu alikuwa anaisubiria. Ilipofika, Yesu akazaliwa. Akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria ili awakomboe hao waliokuwa katika sheria, wewe na mimi tukiwemo. Mungu ni Mungu anayejali muda. Leo unasikia watu wanakuambia kwamba unajua Roho Mtakatifu ameshuka, ndio maana inabidi tuendelee kusifu na kuabudu. Sikiliza, kama uko kwenye redio ya mtu umechukua kipindi au kwenye television, kwenye runinga, una kipindi cha nusu saa, utasemaje kwamba Roho wa Mungu ameshuka? Sikiliza, Roho wa Mungu ni Roho wa Mungu, huyu ni Mungu anayetunza muda. Na kama atashuka, atashuka within ule muda ambao umepewa. Nakumbuka miaka kadhaa ya nyuma huko, wakati nikiwa na project moja, unasikia, ya kufanya shughuli fulani, nikaenda kwenye kanisa moja, nikazungumza na mchungaji, akasema nitakupa dakika 4 kuzungumza kwenye kanisa. Palikuwa na ibada 2 Jumamosi, ibada 2 Jumapili. Akasema nitakupa dakika 4. Dakika 4, kanisa watu wamejaa, dakika 4. Uwezo ukasema Roho wa Mungu ameshuka. Nilizungumza katika ibada zote 4, Jumamosi na Jumapili, dakika 4 4. Na mwisho wa kuongea kwangu, yule mchungaji akasema huyu tunakwenda kumpatia pesa ya kutosha. Ilikuwa karibu milioni 200 ya Kitanzania kwa sasa hivi. Dakika 4. Wewe unaongea havieleweki, umeanza umeshuka, mara umesahau, unawainua watu wasimame, unyosha mikono juu, alafu umesahau kama umewambia nyosha mikono juu, unapiga story, mara unasema haya, si ya, huna utaratibu. Roho gani huyu asiyekuwa na utaratibu? Roho Mtakatifu ni roho wa utaratibu, anayeheshimu muda, anaheshimu muda, anajali muda. Ifike wakati tubadilike. Metusela miaka 969 hakuna kumbukumbu yoyote. Lakini kuna huyu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba alizaliwa na akaishi kama miaka 33 hivi, alafu baadaye akaondoka. Na Biblia inasema ya kwamba kama mambo yote ambayo Yesu aliyafanya duniani yangeandikwa, Biblia inasema kwamba dunia nzima isingetosha kuweka kumbukumbu zake. Kwa nini? Alikuwa master of time. Glory be to God. Alijua jinsi ya kutumia muda sawasawa. Kwa hiyo sasa hivi katika dunia hii kuna watumishi na waumini wa aina mbili. Kuna watumishi ambao ndani yao wana roho ya Metusela ambao hawana timing, yani wanakwendaga tu. Wakati maandiko yanasema ya kwamba hivi, redeeming the time for the days are evil. Anasema mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Na kuna wengine ambao wao ndani yao wana roho ya Yesu Kristo. Yako hii ni ipi? Ukijikuta uwezo ukatunza muda, then kuna shida.
Walio na roho ya Kristo ni watu ambao wanatunza muda. Kwanza wanawahi kanisani, unasikia? Na vile vile wakishawahi kanisani, ikifika muda sahihi wanaondoka, kwa sababu muda umefika. Mchungaji yule anahubiri katika muda sahihi, watu wanaondoka. Usiache kuwa kama nabii hao, unakuta wanaingia siku asubuhi mpaka saa 12. Mnataka kuvunja ndoa za watu. Eti Roho Mtakatifu alishuka. Anashuka wapi? Roho Mtakatifu akishuka, anashuka within the time frame. Glory be to God. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Kazi yangu ndo kama hivyo, na mambo matatu makubwa: kuwajenga watu katika mambo ya imani kama hivi, kuwajenga watu katika mambo ya uongozi na mambo ya kijamii, mpaka kieleweke. Kama unabarikiwa, niandikie ujumbe mfupi. Barua yangu ya email inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Fumbuamacholeo@gmail.com. Ninapokuachilia hapa, kumbuka kutunza muda. Jifunze kutunza muda, usicheze na muda watu, maana muda ni uhai. Bye bye.